Ushirikiano unaotolewa na wananchi katika miradi ya kuwawezesha wananchi kupunguza kaya maskini Tanzania, TASAF inawapa moyo wasimamizi wa miradi hiyo hapa Zanzibar. Khalid Bakari Amrani ni msimamizi wa miradi ya serikali. Ameyasema hayo mara baada ya kukagua miradi ya ujenzi wa mabanda ya skuli na ofisi za utawala wa skuli ya Mahonda na ukumbi wa wanafunzi wa skuli ya Fujoni wilaya ya Kaskazini B Unguja.
Wanajamii katika miradi hii ambao wanasimamia miradi, kwanza kabisa niwapongeze sana, kwa sababu siku ya mwanzo kufungua miradi niliwaambia kwamba shehia ambayo itatokea bingwa itatekeleza vizuri na kwa quality nitaipa zawadi, lakini sijui zawadi nipeleke wapi, kwa sababu shehia zote tatu wamejitahidi na wanafanya kazi kwa bidii, wao wenyewe wameona jinsi walivyo. Naomba tu kwamba wazidi kufanya kazi kwa bidii ili tumalize hii miradi haraka iwezekanavyo. Ndani ya mwezi ujao tu tumemaliza kila kitu na tukae kwa kusubiri miradi mingine ya TASAF ijayo. Yajayo yanafurahisha na yajayo ni neema tupu na yajayo yanapendeza zaidi.
Naye mratibu wa mradi huo Saida Saleh Adam amesema kasi ya ujenzi wa miradi hiyo ni faraja kwao.
Lengo letu kubwa ni kuangalia ufuatiliaji wa miradi, jinsi wananchi na walengwa na miradi hatua iliyofikia mpaka sasa, kwa sababu kama tunavyojua fedha zinazotumika ni fedha za serikali, na fedha ya serikali yoyote lazima inataka usimamizi wa hali ya juu. Kwa hiyo ni miongoni mwa taratibu ama ratiba ambazo tumejiwekea katika kila miradi tunayotekeleza kuweza kuifuatilia na kuweza kujua ilipofikia, changamoto zake na mambo mengine.
Wakizungumzia harakati hizo, viongozi wa shehia na mafundi katika eneo la Mahonda walikuwa na haya.
Mpaka sasa hivi ujenzi wetu unaenda vizuri, lakini pia ndo ile ziki yetu ilikuwa ni ya mabanda haya bado hajaweza kutosheleza. Sasa tumepata huu mradi utatupunguzia kidogo tu ile ziki yetu ambayo tuliokuwa nayo. Haswa haswa ndo tuliokuwa ndo shida yetu haya mabanda matatu zaidi ya mabanda mengine, lakini kwa vile tumepata haya mabanda matatu katika mradi huu pia tunamshukuru Mungu.
Naye mwalimu mkuu na wanafunzi wa skuli ya Fujoni wameelezea umuhimu wa ukumbi huo.
Ujenzi kwa kweli unaendelea vizuri, kwa sababu labda hivi sasa tuna kama siku 31 hivi tokea kuanza, na hivi leo makenchi ndo yanaanza kupandishwa juu kuonyesha kwamba wakati wowote holi linaweza likamalizika. Tunategemea huenda mitihani hii watoto wakafaidika kwa kufanya mitihani katika holi letu inshallah.
Tunatarajia mwaka huu tufanye mtihani humu, na alafu pia siku ilikuwa tulikuwa tunafanya quiz. Sasa mfano kikuwa kipindi cha mvua, hatuna sehemu ya kuingia wanafunzi sote kwa pamoja, zinahairika, lakini likishajengwa hili tuna uhakika kwa tutaendeleza hata kama ikiwa mvua.
Holi litatusaidia sana, japokuwa sisi tunamaliza form 4, lakini kuna ndugu zetu ambao wanakuja.
Na nafasi yangu ni kusimamia mradi huu ili kwa tulivyoanza kuanzia chini hadi kuukabidhi kwa mwenyewe mheshimiwa katika mradi huu wa TASAF wa jamii. Kwa kweli tumeridhika nao katika ngazi yetu hii ya shehia ya Fujoni katika mradi wetu huu wa jamii wa TASAF. Na tumejenga holi hili kwa sababu ya kuwa tulikuwa tuna changamoto ambayo baadaye itatuletea kwamba ni mfumo mgumu kutoka kwamba holi hili ni la mitihani ya skuli hii ya Fujoni, ambayo skuli hii imekusanya ni shehia 4. Tuna shehia ya Kiomba Mvua, tuna shehia ya Zingwezingwe, tuna shehia ya Mangapwani pamoja na shehia mama ya Fujoni. Nadhani ufahamu Na tumelijenga holi hili la mitihani kuondosha usumbufu wa kutoka hapa kwenda kuja kufanya mitihani katika holi la Bumbwini. Sasa sisi tumefurahika sana ni wanajamii ya hapa ya Fujoni kujengwa holi hili, kwa sababu holi hili si kwa mitihani tu peke yake. Holi hili hata na jamii watashiriki katika shughuli zao mbalimbali, na hata vile vile baadhi ya mikutano vile vile wanaweza kufaidika katika holi hili la jamii hapa shehia ya Fujoni.
Mtazamaji wa ZinjibarTV, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe YouTube channel yetu ZinjibarTV, fahari ya Zanzibar.